Naomba nifichue siri. Irene alipokuja na dada yake nyumbani kuniambia kwamba baba, nataka nikuletee mkweo, nilimuuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza nikamuuliza, huyo unayetaka kuleta anaabudu nini? Akaniambia ni Mkristo Mkatoliki. Nikamwambia umepata. Swali la pili nikamuuliza, je, unadhani anastahili kuwa mume? Akaniambia ndiyo. Swali la tatu, wewe mwanangu uko tayari kuwa mke? Akasema baba, ndiyo. Swali la nne nikamuuliza, anafanya kazi yoyote? Akanyamaza. Akaniambia baba, lakini nampenda. Nikamwambia jibu swali. Akaniambia baba, hana shughuli yoyote, anafanya biashara ya kukaanga maandazi. Nikamwambia kama anafanya biashara ya kukaanga maandazi, amesoma mpaka la ngapi? Akasema chuo kikuu, lakini hajapata kazi. Lakini baba, nampenda. Nikamwambia kama ana digrii ya chuo kikuu na bado anajishughulisha kutengeneza maandazi, huyo ndiyo mke ninayemtaka. Kwa sababu elimu aliyonayo haikumduaza wala kumvimbisha kichwa. Ndo likaja swali la mwisho kabisa ambalo kwangu halina msingi sana. Kabila gani? Kwa nini niliuliza kabila swali la mwisho? Kwa sababu Mtume Paulo anasema ikiwa mmekombolewa na Kristu, ninyi tena si wa makabila ya Wayahudi wala ya Yunani wala kabila lolote, isipokuwa kabila lenu ni wa Kristu. Nikaamini huyu baba anatufaa. Lakini wazazi wangu niwaambie, huyu kijana alipokanyaga nyumbani kwangu siku ya kwanza, aliomba mambo mawili na yote nilikubali. Ya kwanza, aliomba nimpokee awe mkwe wangu. Baba, nilimkubali. Lakini la pili ambalo lilinitoa machozi, na naomba hili nilitamke mbele yenu, kuanzia siku ile na kuendelea, huyu sio mkwe wangu, bali ni mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Aliniambia, baba, naomba si unipokee tu kama mkweo, bali nitafurahi ukinipokea kama baba yangu, kwa sababu sina baba duniani. Nami mwanangu, mbele ya umati huu, siku ile tulikuwa wachache, na leo natamka wazi, mimi ndiye baba yako, na Irene, wazazi wako ni wale pale, mama yako ni yule pale. Huku huna mama, mama ni yule pale. Ukileta jeuri watakutandika huko huko. Ila mimi huyu jamaa akileta jeuri, yani tutapigana mateke na mangumi ya kufa mtu. Lakini najua neno tutakalopigana ni neno la Mungu. Ninawaombea Mungu awabariki sana.
Katika safari yenu awaangazie Roho Mtakatifu daima, mumtangulize Mungu katika maisha yenu. Msidanganyike na mali na elimu na chochote. Angalieni hawa watu wameacha yote, si kwamba kwao hawali, wanakula kuzidi tulichokula, si kwamba hawana mahala pa kulala, lakini wameacha yote kwa sababu ya sisi wazazi wenu. Basi mkatajirike kwa Mungu na mkatajirike kwa binadamu, kwa sababu ndio watakao wajengea maisha yenu. Mungu awabariki sana. Mwanangu, kula tano basi. Asanteni sana, asanteni sana.
MC Kato Kisha baby.